Inaangazia kukuza talanta miongoni mwa vijana ambao wanaibukia ibukia katika mitaa ya Nairobi. Na hiyo jana nikapata fursa ya kutangamana na washikadau wa ligi hiyo, na sasa tuipate taarifa hiyo kwa kina. Ligi ya Kibra Agoal ni ligi ambayo ilianzishwa takriban miaka 3 iliyopita kwa nia ya kuwasaidia vijana kimaadili.
Na maana ama malengo makubwa ya tournament ama hii ligi ni kwa sababu ya kufanya vijana wakuwe busy, wasijihusishe na mambo ya dawa za kulevya na mambo ya crime.
Ligi hiyo inajumuisha viwango vitatu, yaani watoto chini ya umri wa miaka 9, miaka 11, miaka 13 na wale wa miaka 15. Kwa sasa ligi hiyo inapitia changamoto kadhaa kama vile ukosefu wa mipira ya kucheza, kutokuwepo na wadhamini miongoni mwa nyinginezo.
Mojawapo ya changamoto ni hizi changamoto tu za kawaida za soka ambazo kwamba kama vile mambo kukosa kama mipira, kukosa wadhamini ambao kwamba wanasimamia ligi. Sasa wakati mwingi ni watu wenyewe, watu wawili watatu wanakuja pamoja kwa ajili ya kutafuta hivi vifaa vya kutumia kama mipira, kama post hizi, kama jersey. Kuna timu ambazo kwamba ziko na challenge kubwa sana, zinakuja hapa, watu wanakuja kucheza, watoto wanakuja kucheza lakini hawana zile vifaa, sare za soka.
Kwa kuendelea kwa ligi hiyo, makocha wa timu mbalimbali sasa wanaomba wadhamini wengine wajitokeze na waungane na waliopo kufanikisha ukuaji wa ligi hiyo.
Ningependa kupata hiyo opportunity ya kupata masponsor, hii ligi grow, iendelee ku grow, tuko nao, lakini wenye wanaweza chip in wakuje, wa join, tutashukuru sana.
Kumbe kina ndoto maishani, na kwa watoto hawa ambao wako nyuma yangu wanaoichezea ligi ya Agoal wana nia ya kuichezea timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars siku moja. Brian Mose, runinga ya Look Up kutoka uga wa ligi ndogo hapa jijini Nairobi.